Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, ni asubuhi njema ya Jumanne ya tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwanana. Ujambo na karibu kwa Magharibi ya asubuhi. Niite Brandford Namore. Na mtazamaji, kama ilivyo ada, tuanze na swali la siku asubuhi ya leo na kuuliza, je, unaunga mkono pendekezo la baadhi ya viongozi kwamba pesa zote za kuweza kufadhili elimu ziwekwe katika mfuko mmoja ili kufanikisha elimu ya bure? Je, unaunga mkono pendekezo la baadhi ya viongozi kwamba fedha zote za kufadhili elimu ziwekwe katika mfuko mmoja ili kuweza kufanikisha elimu ya bure? Tuma jumbe zako kupitia nambari ya studio ambayo ni 0723820016 ama utembelee ukurasa wetu wa Facebook Tvmagharibi, na pia utembelee ukurasa wa Facebook wa Sasa Radio. Tuma pale jumbe zako mtazamaji, na moja kwa moja nitakuwa nazisoma hewani. Tuanze taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba wakazi wa kata ndogo ya Khachonge katika eneo bunge la Kabuchai kaunti hii ya Bungoma wamelalamikia uongozi duni katika ofisi ya chifu wa eneo hilo Donald Kimingichi baada ya chifu huyo kuihama ofisi hiyo kwa zaidi ya miaka 2 kufikia sasa. Ferdinand Wakoli ameweka wazi kuwa kama eneo hilo wanavisalia nyuma kimaendeleo, kwa sasa wanataka wizara ya usalama wa ndani chini ya waziri Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati ili kuhakikisha usalama wao pamoja na huduma mbalimbali za serikali mashinani.
Kuna ofisi ya chief iliwekwa hapa kitambo sana, huduma yake hatujai sikia kama ni mzuri, kwa sababu kuna watu wengi wanakujanga hapa wanauliza hii ofisi huwa inafunguliwa lini? Kila wakati mtu akikuja hakuna mwenye anapata mtu kwa ofisi. Ofisi imefungwa tangu asubuhi mpaka jioni, Jumamosi mpaka Jumapili, hakuna mtu mwenye anakuanga kwa hiyo ofisi. Sasa sisi tunahitaji kama ni usaidizi wanaweza kuangalia, watupatieko mwelekeo, kama wanaweza kupatia chief mwingine mwenye ako serious kwa kazi, watuletee.
Vile mwenzangu amesema kuhusu hii ofisi, mi na support ni ukweli. Services yenye tunahitaji hapa kama sisi wananchi wa Khachonge location hatuna, na hii location ina run na chief mmoja, hatuna assistant chiefs. Sasa ukitaka kupeleka fomu wa sign, upike simu ndio waambiwe chifu ako wapi ama mkasa ako wapi ndio upate usaidizi. Mtu mwenye hajiwezi kufika mahali yako ni shida tu. Sisi hatuna huduma ya kutosha katika hii location yetu. Hata ukiangalia ofisi, sijui tuamue tukotishe mtu aishi hapo ndani ama nini, mali ya serikali. Sisi kama wananchi tumeshinda, tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali.
Mimi kama nyumba kumi ni serikali, mimi nafanya kazi ya serikali, lakini hata nikipata watoto wanasumbua wanasumbua, kunaenda kwa ofisi nakuta hakuna mtu. Sasa nashindwa hao watoto wenye wanatusumbua, chifu ako wapi tumpelekee ripoti, mkasa ako wapi tumpelekee ripoti? Hakuna. Tunachukua majukumu, unaharibu transport yako kwenda kumtafuta, ukimtafuta anakuambia enda mahali fulani. Hiyo transport inaishia kwa njia. Sasa unashindwa utafanya namna gani? Na watoto wanatusumbua sisi, tutafanya kazi namna gani? Na sisi ndio tuko macho ya serikali hiyo yenye tunaangalia.
Mimi ni jirani wa ofisi hapa, hata unaona vile ofisi inakaa na uchafu, hata hakuna mtu mwenye anafakia hapa. Tunakaa kama wachane, hatuna chifu wakasa. Hata mtu akikuja hapa kushika ID number wanakutai pesa, lakini hata kutafuta chifu wetu kwa area hakuna. Sisi tunashindwa tufanye nini? Ofisi inakaa kama jikoni, hakuna chifu, hatuna assistant chief hapa, hatuna mbele wala nyuma, hata tujui tufanye nini, tuende wapi eh? Hata serikali tunaomba tusaidie eti area yetu hii ofisi yetu ichanuke ikuwe kama maofisi zingine. Hakuna hapa security, watu wanaibia video ya watu kila siku, na chifu ndiye anatakiwa ashike mwelekeo ya kushikana. Ofisi imechafuka, hata hakuna mtu wa kusafisha hapa.
Hapa wizi ya vitu mingi inafanyika kwa mashamba ya watu, hata mali ya watu inaibwa usiku, na hata mahali ya kupika ripoti usaidizi hakuna. Hata ukitafuta mkubwa wa location hii ya Khachonge hawezi patikana, na chifu ambaye mahali tunakalia, mimi mwenyewe ndiye nilikuwa chairman ya kujenga hii kwa CDF, tukatumia pesa ya CDF hapa, na security hakuna, na mimi nashangaa kwa nini tulitumia pesa ya serikali hapa. Kwa hivyo tunauliza kama serikali inaweza kutusaidia rudishe services hapa kwa Khachonge location, Luanda Area ili isaidie serikali iendelee sawa sawa. Pia mi najua au mi nikikumbuka hii office iko registered under Senator House, not Khachonge area. Ni Luanda area ndio ambayo iko registered Senator House. Kwa hivyo tusaidie tupate